Na katibu mwandamizi katika wizara ya Leba Patrick Ntutu amewahimiza wakazi wa kaunti ya Narok kujitokeza kwa wingi kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Ntutu alipongeza utawala wa kaunti ya Narok kwa kuhakikisha chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 imetolewa kwa umma, huku wananchi wakitakiwa kuzingatia kanuni za kudhibiti msambao wa ugonjwa huo.
Shughuli ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 imeshika kasi kote nchini, huku milolongo ya watu wanaotaka kupata chanjo hiyo wakati wa wimbi la sasa la maambukizi ya ugonjwa huo ikisheheni. Katibu mwandamizi katika wizara ya Leba Patrick Ntutu amewataka wakazi wa Narok kujitokeza kwa hiari kupata chanjo hiyo ili kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19.
Mnaona corona imeleta shida, watu wengi wameacha kazi, na pia sisi kama serikali tumejaribu sana kuleta madawa ili watu waweze kudungwa masindano, lakini ukiangalia ile intake ya kaunti yetu bado iko chini, na mimi najua kuna dawa mingi hapa ambayo gavana amelete hapa kwa hospitali yetu ya Narok.
Ntutu ambaye alisema hayo mjini Narok wakati wa ibada katika kanisa la Kianglikana la Gospel Church alisema serikali iko makini kuhakikisha wale wote wanaotaka kupata chanjo wanaipata kwa urahisi.
Watu wengine wanasema ati kidungwa mtu sijui atakuwa hawezi saa. Hakuna kitu kama hiyo. Imefanyiwa utafiti ya kutosha. Mimi mkiniona saa hizi nimeshapokea zote mbili, na imesemekana sana sana watu ambao wamefika 58 and above ama 50 and above ni lazima waende, kwa sababu hii janga la corona ni mbaya sana kwa hiyo generation ambao wamefika 50 and above.
Gavana wa Narok Samuel Tunai ambaye alihudhuria ibada hiyo alisema serikali yake inafanya kila iwezalo kuzindua vituo zaidi vya utoaji chanjo pamoja na wafanyakazi zaidi wa kutoa chanjo hiyo. Wakati huo huo, ripoti ya kutoka idara ya afya kaunti ya Kajiado imedokeza kuwa wakazi wengi katika kaunti hiyo hawajitokezi kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wazee katika kaunti hiyo bado wanadhamini tiba za kiasili.
Mimi naogopa hata sindano, mimi siwezi kukaribia. Kwa hivyo mimi naamini mambo ya miti shamba, kwa sababu mimi natumia sokonoi, lodwa, oremit na hiyo madawa ndio sisi tunatumiaga. Kwa hivyo mimi sijawahi siamini nini, lakini
Naona hiyo miti shamba ambayo tunatumiaga haijafua dafu, haijatusaidia zaidi, kwa sababu wale wazee wengi ambao wameanguka kulingana na hii ugonjwa wamekuwa wakitumia hiyo dawa.
Na watu wetu wanakatalia ndani ya porini kwa ajili ya ng'ombe na wasisitokea huko katika mtaani. Kwa hivyo ningeomba ingewezekana, ingepatikana mobile, hizi magari za kuingia ndani, hata kama mobile za pikipiki zikienda katika vijiji ama villages kudunga watu, kwa maana kuna wale watu saa hii bado hawajapata elimu ya kutosha kwamba hii ugonjwa iko.
Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo zimetajwa kuwa kitovu cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ambako serikali inanuia kupeleka dozi zaidi za chanjo. Purity Museo Kurunzi, Mashinani.